Wewe vipi? Mbona hai hai sana? Kulikoni?
Kichaa.
Kichaa kafanya nini tena?
Yule kichaa amenikimbiza sana leo.
Kwa hiyo unamwogopa kichaa?
Sasa kwa leo mtu mjua ananikimbiza vile utafanyaje? Unajua amenikimbiza kwa muda mrefu sana.
Kazi kubwa. Pole. Ila si unajua sometimes vichaa nao kila siku wanapoamka wanaamka na vibe lingine.
Kwa kweli yule kichaa leo ameniweza. Jinsi alivyonikimbiza mbele za watu. Nilipopata aibu mimi leo. Acha tu.
Pole shoga yangu. Ila inabidi uzoee.
Nashukuru maji ya kunywa unayo?
Maji ya kunywa.
Umeshinda hapa pale kutoka asubuhi.
Kunywa ushushe hiyo pumzi.
Umeshinda hapa toka asubuhi.
Nimeshinda toka asubuhi na kwa kwenda shoga yangu.
Nikielele koma kupita kutembea. Ona Linzi. Yule kichaa hata sielewi kwa nini kanifanyia hivyo.
Au huyo kichaa kakupenda shoga yangu?
Mwanalinzi. Mimi huyo nipende na kichaa.
Inawezekana.
Mimi huyo akupenda na kichaa.
Yaani akukimbize wewe tu.
Amejisikia kunikimbiza.
Ndio maana nasema labda kakupenda shoga yangu.
Kweli una utani. Sasa akaamua tu leo ndo kama unavyosema vibe lake, huenda leo vibe lake la kukimbiza watu.
Ndio akukimbize wewe tu shoga yangu.
Hata kama Biblia inasema tupendane, lakini sio kwa kichaa yule.
Nipe soda.
Unapenda hapa mrefu.
Vipi mwenzangu? Mbona utematema mate utafikiri umetafuna limao?
Bora hata limao. Kilichonikuta leo barabarani. Unajua yule kichaa? Kaja moja kwa moja kaja kanipiga busu.
Yule kichaka upiga busu?
Leo ndo nimeaibika. Yaani najisikia vibaya hapa nilipokaa. Unajua najisikia vibaya?
Na ile harufu anayotoa ile. Hadharani.
Hadharani ndio niko dukani na watu wamejaa kibao. Katokea zake ukaja na bora hata angenipiga busu la mgongoni. Unajua moja kwa moja kaja kanipiga busu la mdomoni.
Na vile alivyo vile anatoa harufu mwili mzima. Baada ya kupiga busu ulifanya nini?
Sasa mimi nitamfanyaje unapomuona vile nitamfanyaje? Kwanza leo alivyotokelezea ukimuona bora hata juzi. Kaja leo kachafuka nganda nganda. Kachafuka sio kaloana na kama unavyoona kanilowesha kila sehemu, kanichafua kila sehemu. Na yeye mwenyewe huyo kaondoka.
Ndio maana unatoa harufu shoga yangu. Unajua unanuka. Hebu nenda kabadilishe nguo shoga yangu, unanuka.
Sema tu kichaa yule umpendi.
Ah, sio simpendi, unanuka shoga yangu, nenda kabadilishe gauni.
Mambo ya ni bora tu ungeniambia nenda kajistiri ndani sana nukaje. Kukaa dakika mbili tu mimi nanuka.
Yaani kiharufu cha huyo kichaa hicho na wewe unacho. Nenda kabadilishe nguo rafiki yangu.
Na mimi najua kuwa wewe umpendi sana yule kaka.
Sio simpendi, unatoa harufu. Shemeji, shemeji kichaa. Haki ya Mungu.
Odi. Odi.
Hebu tulia kwanza.
Unanizuia kuingia ndani, shida nini?
Kilichokuleta ni nini?
Somba. Leo hiyo kuniuliza mimi maneno kama hayo?
Baby,
Yes baby.
wewe umeniacha ndani mwenyewe.
Nilikuwa nazungumza kwanza na wewe.
Kwani ana shida gani?
Hata sijajua, labda hebu muulize kwanza.
Eti bibi, ulikuwa na shida gani?
Koma wewe. Haya maswali kuniuliza ni Somba, sio wewe. Wewe ni nani kwake? Wewe ni mpenzi wangu mimi.
Mpenzi wako? Somba. Mbona sielewi?
Wewe hivyo ni mwanamke gani ambaye utambui kukataliwa? Si nishakwambia kuwa mimi sikuhitaji?
Somba. Kumbuka mimi na wewe tumetoka wapi? Wewe sio kunifanyia mimi hivyo leo. Somba. Kumbuka nakupenda Somba.
Hivyo ni mwanamke gani ambaye hujui kukataliwa? Si nishakwambia sikuhitaji?
Hapana Somba, moyo wangu mipo kwako. Huyu ni malaya tu wa kupita.
We! Koma wewe. Mimi sio malaya sawa eh? Somba. Unamwona huyu mwanamke wako anaita mimi malaya?
Hivyo mwanamke unasubutu vipi kumuita mke wangu malaya?
Hapana Somba, mimi ndo ninayekupenda. Tambua kila siku naumia juu yako.
Si nishakwambia sikuhitaji?
Hapana.
Huyu ni mwanamke ambaye nampenda.
Somba, nakupenda Somba.
Wewe
Vipi?
Mke wangu, naona atakuchosha wewe. Nenda akapumzike ndani.
Wewe kijuso wewe.
Wewe
Wewe ushaambia uondoke jamani.
na nakuomba unyanyuke uondoke.
Somba. Hapana Somba, mimi ndo mke wako halali Somba. Usifanye hivyo.
Nakuomba uondoke hapa.
Somba hapana, Somba.
Wewe ushaambia uondoke.
Atakuchosha wewe. Hebu ingia ndani, atakuchosha. Achana naye.
Twende wote, mimi sio peke yangu.
Wewe
Unyanyuke na uende.
Somba. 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 Somba mimi amani. Mungu yuko nini mimi? Mama.
Shika kitambaa. Kulikoni? Mbona li? Kuna msiba?
Hapana Mwanalizi.
Shida nini?
Somba nimemkamata ugoni.
Somba huyu mpenzi wako?
Ubaki kitu mimi.
Nilikwambia rafiki yangu, mapenzi sio ya kuyakurupukia hivi. Na mwanaume sio kumwamini kiasi hicho. Angalia sasa unarudi unalia.
Mwanalizi. Hapana, sio kwa Somba, Mwanalizi nampenda.
Najua unampenda, lakini huenda sio riziki yako.
Hapana.
Somba kama ni fungu lako, ni fungu lako, lakini kama sio, itakuwa hivyo sio.
Hapana Mwanalizi. Somba ndio kuwa kwangu.
We unaamini hivyo, lakini Mungu ndo anayetoa riziki.
Mwanalizi.
Hebu nyamaza ndugu yangu, acha kulia kwa ajili ya mapenzi.
Hapana, usiniambie kitu kama hicho.
Somba kama sio riziki yako, sio riziki yako, sababu Mungu ndo anayetoa riziki.
Hapana Mwanalizi, yule atabaki kuwa wangu.
Kikubwa ni imani.
Kama ni wako ni wako. Umesikia rafiki yangu?
Sawa.
Kikubwa ni kumwombea tu. Hebu twende tukapumzike.
Ehe, afadhali nilivyokuona mwizi mwanamke usiyejua kukataliwa. Hivi wanaume wameisha hapa kijijini mpaka ung'ang'anie mwanaume wangu?
Dawiti, ni mwanaume yupi huyo wa watu unayeambiwa umeiba wewe?
Mwanalinzi, nadhani unanijua fika, sijai kuiba mwanaume wa mtu. Huyu dada namkumbuka mwanzo mwisho huyu. Unakumbuka siku zile nimekwambia nimeenda kwa Somba? Ule ugoni niliofuma pale ule ndio huyu hapa.
Oho, kumbe unanikumbuka eh? Kwa ulinikuta na somo. Nashangaa ulivyokuwa mgumu kukataliwa.
Hebu kwanza nicheke. Hivi kati yako wewe na ndugu yangu, nani mwizi wa wanaume za watu? Wewe hapo ndo mwizi wa wanaume za watu na sio ndugu yangu. Ila sikulaumu, kwa sababu wewe pia umetongozwa kama alivyotongozwa ndugu yangu. Jambo moja la msingi, ukiona mwenzio ananyolewa, tia maji nywele zako. Na katika hii dunia hii usimwamini mwanaume yeyote zaidi ya babako mzazi. Twenzetu. Alafu sikia, ukome kumzungumzia dadangu vibaya. Endapo nikisikia bado unamzungumzia dadangu maneno yako ya ajabu ajabu, nitaiharibu hiyo sura yako.
Naona umenisimamisha.
Shemeji,
Nakusikiliza.
kama kuna kosa alilolifanya ndugu yangu, naomba umsamehe. Kutwa nzima anashinda ndani analia kwa ajili yako. Jaribu kurudisha moyo wako nyuma.
Hakuna alichonikosea. Nimeamua tu, kwani nishapata mwanamke wa ndoto zangu.
Hivi hayo maneno unayoyaongea yanatoka kwenye kinywa chako kweli? Ni mambo mangapi ndugu yangu ameyafanya juu yako? Leo kweli wewe kumlipa maumivu? Kweli nimeamini mfadhili mbuzi Maana binadamu wote wana mauzi.
Nitoke naye wapi? Sikia, dadako tumekutana ukubwani na tumeachana ukubwani. Na uende ukamwambie simtaki na aache kunifuatilia. Na kama ana shida na wanaume, nahisi kuna wanaume wengi sana, anaweza akapata mwanaume ambaye anamfaa. Na naomba umfikishie ujumbe wangu.
Kweli nimeamini maneno anayosema watu kuwa wanaume wote mmeumbwa na tamaa. Halafu mnafataga nini wakati wanawake wote tumeumbwa sawa? Ila nina uhakika utajuta. Ipo siku utamkumbuka dada yangu.
Nimkumbuke kwani yeye nani? Alafu nikwambie, kwa dadako potea tu njia. Kupotea njia ni wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi.
Nasemaje tena? Shida.
Shida ya nini tena?
Yaani natamani nitafute kazi ujue. Yaani mimi maisha yangu bila kufanya kazi mwanalizi siwezi. Unajua siwezi. No. Wewe ndio wasema. Mimi
Sio nasema mimi ndio hivyo.
sasa hizi maisha sasa hizi bila kufanya kazi siwawezi kabisa.
Wewe ti mnajuana na huyu kichaa?
Chumba. Sijakusikia kwanza sauti yako sijui.
Unajuana na huyu kichaa?
Hamna, wewe si binadamu kama wewe.
Licha ya kuwa ni binadamu, unaona raha anavyotuzoea. Huyu mbona anatuzoea sana? Chumba. Kwa hiyo unafurahi anavyotuzoea zoea huyu?
Usininyanyapaa hivyo. Sasa kwa nini unaninyanyapaa hivyo?
Mimi simpendi.
Ah.
Kwa hiyo unaona raha anachotufanyia huyu?
Bwana.
Huyu dawa yake ndogo. Nishakwambia sitaki mazoea na nishakwambia sitaki mazoea naye huyu.
Wewe kwa nini unamchapa hivyo? Wewe una huruma eh? Acha bwana. Ah, wewe mbona una huruma na mwenzako? Eh?
Nishakwambia sitaki mazoea.
Unampigaje hivyo?
Unamtetea huyu chizi?
Namteteaje?
Unaona raha? Unampenda?
Nampenda sababu ni binadamu mwenzangu.
Kama unampenda sawa, baki naye.
Wewe si ndio unampiga wewe?
Baki naye.
Kwa nini una utu? Ah. Jamani. Maisha gani haya? Ah. Pole. Pole. Kichwa kiweke hapo hapo, pole. Jamani. Asante, nitunzie hapo hapo, nitakuja kuchukua tena kesho, usikie? Hii hapa utanunua soda, msikia? Utanunua nini? Utanunua soda, ishike hapo hapo. Fika dukani unanunua soda, msikie? Pole sana. Bye. Bye. Bye.
Witi, mbona ni kama uko hapa naongea peke yangu?
Unajua nini Mwanalinzi? Usiku wa leo nimemwota yule kichaa.
Mawazo ya Somba yamekutoka, saizi unamuota kichaa. Au ndio ushaanza kumpenda?
Mwanalinzi, mimi wewe kumpenda yule kichaa?
Inawezekana. Kama tayari ushamweka akilini, unamuwaza muda wote, inafikia hatua ya kumuota, tayari ushampenda. Na isitoshe wahenga wanasema ukianza kumuota mtu tayari ushampenda. Kwa hiyo utakuwa umempenda huyo kichaa.
Hapana. Mimi nahisi ni zile huruma zangu zile, jinsi ninavyomweka, ndio maana yale inatokea usiku. Lakini siwezi nikampenda kichaa Mwanalinzi.
So hivyo tu, wewe tayari ushampenda huyo kichaa, ndio maana unamuota.
Mwanalinzi, naamini unavyosema siku njema huonekanika asubuhi. Kwa hiyo nimekosea kukwambia kile ambacho kimenitokea usiku mpaka unanigia lugha hiyo?
Hainiingia akilini. Wewe tayari utakuwa na nyota ya majalala wewe. Kupendwa na kichaa.
Mimi wewe nakuwa na nyota majalala. Kwa nini unanikosea hivyo? Kosa langu ni lipi Mwanalinzi? Kukwambia kitu sahihi ambacho kimenitokea usiku. Kwa nini unanikosea hivyo?
Sio na kukosea. Haiwezekani wewe umuote kichaa.
Kwa hiyo mimi na nyota majalala, si ndio maana yake napitaga na
Ushampenda ndo maana yake.
hivi wewe umekuwa kuniambia maneno kama hayo?
Haingii akilini hiyo iti. Kupendwa na chizi. Mimi nikaandae chai.
Lakini hapana. Hii itakuwa tu ni mipango ya Mungu. Lakini kweli tena mimi kumpenda yule kichaa?
Kaka mambo. Samahani kaka, namuulizia mkaka mmoja hivi alikuwa kichaa kichaa hivi. Haya, asante. Habari za leo kaka zangu. Samahani kaka, namuulizia mkaka mmoja hivi yupo kama taila hivi. Sijui maana anakaga sehemu hizi lakini simuoni.
Ah.
Sijajua leo simuoni.
Ndio hapa amefika, ameelekea hapo sio muda mrefu sana.
Kaelekea wapi?
Haya, asante. Unaweza ukanipeleka?
Dada haina hata haja kupeleka. Kimbia tu unamkuta hapo mbele sasa hivi.
Haya, asanteni.
Mwanangu Baviele. Mwana dem mwanangu. Nalo sijajua mwanangu, changamkia basi mchongo. Acha kwani blaza, acha, acha kwani acha. Haya.
Nini?
Unasemaje hiki nini? Baada ya kuuliza huyu nani? Mbona unadharau hivyo?
Kwa umeona haitoshi kukutana naye huko. Unaona bora umlete nyumbani, si ndio?
Wewe unavyoona ningemleta wapi?
Kwa unaona bora umlete nyumbani?
Sasa mtu ana njaa toka asubuhi hajala chakula, nampa chakula imekuwa dhambi au makosa?
Ungejua kama anahitaji kula, ungechukua chakula chako ukampelekea huko, sio hapa.
Ndo chakula changu ambazo chakula cha mchana sili anakula yeye.
Kwa maana haitoshi utumie sahani tunazotumia sisi, si ndio?
Sasa huyu mnyama,
Kama ni chakula ungetafuta cha kwako ukampelekea huko, sio hapa nyumbani. Tena unakuja kumpa kwenye sahani tunazotumia sisi. Hebu leta. Alafu wewe naomba uondoke. Beba mizigo yako. Sikia nikwambie Witi. Sitaki mazoea hapa nyumbani kwetu, sawa? Una shida naye mfuate huko, sio hapa. Unaenda kumchukua kichaa unamleta nyumbani kwetu kweli?
anakosa gani huyu mkaka?
Ukimtaka mfate huko, sio hapa. Sio mlete hapa.
Mbona katili kiasi hicho wewe?
Na nahisi wewe utakuwa ushakuwa chizi tayari. Sio akili yako hii.
Bora ya hayo. Bora ya hayo. Najuta kabisa kuwa na ndugu kama huyu.
Wewe bwana vipi? Eh? Oya. Toka kwenye biashara zangu bwana. Wewe bwana vipi unaletea fujo eh? Wewe bwana, eh? Wewe bwana toka hapo. Wewe. Kwani nimekuloga mimi? Eh?
Mpige huyo, mpige. Mpige huyo. Amezoea sana kwa zoea zoea watu.
Eh, potea hapo. Toka, toka, za vitu vyako ondoka.
Mkomeshe huyo. Mpige, mpige.
Potea bwana, toka, toka, toka hapa. Toka.
Piga. Piga, piga. Piga. Piga huyo. Tena umempiga kidogo. Huyu kichaa zoea kumzoea kila mtu. Yaani yule ungembamiza yule, asingezoea tena biashara yako.
Yaani watu kama mimi siwataki kabisa yani.
Yeye anazoeaje biashara yako?
Yaani anafika analetea fujo utazani nimemloga mimi bwana.
Furaha sana.
Yaani nina furaha, unajua furaha usipime nakwambia. Hey.
Au una ka surprise nini?
Ka surprise tu.
Hey.
Leo nimefika dukani kwa Bonge pale. Si nikakuta anadundwa yule kichaa. Yaani anabuluzwa ile usipime. Yaani nilifurahi. Unajua nilifurahi. Nimeona raha usipime.
Mwanalinzi. Kwani yani umeshinda mpaka kumsaidia yule kijana?
Mimi nimsaidie, nina ndugu naye. Tunafahamiana mpaka nimsaidie. Ndugu zake tu amembwaga hawajamsaidia. Mimi nikamsaidia, nina ndugu naye.
Mwanalinzi, kwa nini katili kiasi hicho?
Katili. Katili mimi nikamsaidia yule kichaa. Simfahamu, hanifahamu, sina undugu naye.
Kisha kwanza mimi niende nikamsaidia yule kijana.
Na sijui kama hujakuta Jafa huko. Haki ya Mungu jamani.
We Witi, Witi, naomba mtoe mtu wako huyo haraka iwezekanavyo kabla sijamwitia kelele za wizi.
Kwani amefanya kipi kibaya? Alafu mimi wala sijamuita. Mimi nimetoka zangu nje kwenda chooni, nimemkuta amelala hapa, na kama unavyoona huko nje kuna baridi, nimeingia ndani kuchukua shuka na kumfunika. Hebu mwache alale mpaka asubuhi, ataondoka.
Hebu acha huruma zako za kijinga. Alale hapa Mirembe au kituo cha kulelea vichaa? Alafu mbona kuna nyumba nyingi hajapita kulala, amekuja kulala hapa. Sitaki kumuona Witi, naomba mtoe.
Hivi unajua kama wewe ni mwanamke na utakuja kuzaa? Je, itakuwaje Mungu akikupa mtoto mwenye hali kama wewe? Watu wakiwa wanamfanyia kama wewe unavyomfanyia huyu. Na usisahau kuwa ni malipo ni hapo duniani.
Sikia Witi, ikifika asubuhi sitaki kumkuta hapa. Naomba aondoke asije akatuletea uchuro hapa.
Mwanalindi, Mwanalindi, unajua saizi akili yangu, fikira yangu, mawazo yangu yote juu ya kumpenda yule kichaa. Nampenda sana yule kichaa.
Nikajua sijui unaniambia kitu gani cha maana. Kumbe maswala yako ya kichaa. Hivi ndugu yangu Witi, wewe kupendwa na kichaa? Wakumpenda kabisa chizi eti nimempenda.
Mwanalinzi, nani kakwambia mapenzi yanaangaliwa hadhi ya mtu? Eh? Mimi ndiye niliyolizia kuishi na yule kichaa. Haijalishi nikoje, haijalishi na muonekano gani, haijalishi na hadhi gani. Mimi ndo nilolizia kuishi na yule kichaa. Halafu sasa sijalazimishwa na mtu yoyote.
Sio nikwambie dadangu, licha ya kuwa mapenzi hayachagui, lakini sio kwa yule chizi. Wanaume wapo wengi sana, wapo wengi wakupendwa na wewe, lakini sio wewe umpende kichaa. Alafu hata mwezi haujaisha ndugu yangu, ulikuwa unakaa hapa unalia kuhusu swala la mapenzi wewe na Somba. Hata mwezi haujaisha umesahau. Leo unakuja kumpenda kichaa. Mzima.
Bado hujakuwa, na ukikua utajua nini maana ya mapenzi. Na mapenzi siku zote hayachagui.
Wewe unaumwa. Umeshaanza kuwa chizi wewe.
Aswa, yani hata hujakosea kama kweli kuumwa, naumwa kweli. Yaani naumwa kweli tena sana. Umenielewa eh? Na dokta wangu ndo yule chizi yule ndio atakayeniponyesha mimi hali yangu. Sina mjadala na mtu. Tabibu wangu ndo yule, mwenye maamuzi yangu ndo mimi.
Sikia nikwambie dada yangu. Yaani mimi ndo maana sitaki kujihusisha kabisa na masuala ya mapenzi. Yaani sitaki kupenda wala sitaki kupendwa. Mapenzi yenyewe ya kupendwa na kichaa. Sitaki.
Unajua mimi ndo mwenye maamuzi zaidi. Kwanza hao wanaume wote na kutembea sijawaona. Huwezi jua. Huenda Mungu ndo kanichagulia niwe na yule kichaa. Na bado nakwambia mimi sijalazimishwa na mtu yoyote. Moyo wangu ndo umeamua nidumu na yule kichaa. Na bado nazidi kukwambia utakuja ukakua na utaelewa nini maana ya mapenzi.
Hivi Witi, unafikiriaga kweli kabla ya kutenda au kuongea?
Hasa wapi nilipokosea?
Hivi unaona upo sahihi kumsaidia huyo kijana? Kwani unapenda kujitia kimbelembele kwa mambo yasiyokuhusu? Litakukuta jambo wewe na ukose mtu wa kukusaidia.
Mwanalinzi, kwa nini unamchukia yule kijana? Amekosea nini hasa? Kwanza wewe ndio utakayemsaidia. Mimi si nimeamua kumsaidia mimi. Wewe nimekushirikisha tu kwa vile ndugu yangu.
Hivi sasa kama ulijua mimi hayanihusu, kwa nini ulinishirikisha? Sasa sikia nikwambie Witi, sitaki uniambie chochote kuhusu wewe na huyo kichaa mwenzio. Kuanzia saizi sitaki.
Mwanalinzi, ushasahau kwa mimi ni nani kwako? Tambua unaongea na nani? Ushasahau kwa mimi ni dadako? Kwa hiyo heshima ifuate mkondo wake.
Najua kama wewe ni dada yangu, lakini tambua kuna wakati unakosea. Hivi hufikiri kama yule kijana na ndugu zake? Na vipi kama hao hao ndugu zake ndo waliomsababishia kuwa kwenye hali ile? Tambua likikukuta jambo, mimi ndo nitakayehangaika, so wewe na wala sio hao. Ila ni ushauri tu.
Mimi ndo nimeamua kumsaidia yule kijana. Utake usitake, nitamsaidia kivyo vyote vile.
Ndugu yangu, kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani hilo dadangu kipenzi?
Kwanza inabidi uniahidi kabisa kama uko tayari kunisaidia.
Jamani, kwani sikusaidie? Nisipokusaidia mimi, nani mwingine wa kukusaidia? Nitakusaidia kama litakuwa ndani ya uwezo wangu. Kama nitalishindwa basi
Naomba unisaidie.
niambie.
Naomba unisaidie kumtafuta yule kichaa na kumkamata.
Hivi nimesikia vizuri au naota? Unasema hebu rudie.
Naomba unisaidie kumtafuta yule kichaa na kumkamata.
Dadangu, mbona umekuwa mtu wa ajabu? Umekosa wanaume wote hawa mpaka ukahangaika na yule kichaa? Kweli sio bure. Huenda waliomlogezea yule kichaa ndio waliokulogezea na wewe. Hebu nitazame ndugu yangu, amka kwenye huo usingizi uliolala. Mbona yule kichaa sio level yako?
Mimi nahitaji unisaidie tu. Haina haja ya kuongea haya yote haya. Maana hana nafasi kwenye kichwa changu.
Sikia nikwambie ndugu yangu, siwezi kabisa kukusaidia kwenye hilo jambo lako, na wala sipaswi kabisa kukuomba msamaha juu ya hilo. Na hata ukimpata huyo kichaa wako, sihitaji umlete hapa nyumbani. Mtafutie sehemu nyingine ya kukaa, lakini sio hapa. Alafu wewe una bahati, sio mdogo wangu. Laiti ungekuwa mdogo wangu au mtoto wangu, ningekutandika bakola wewe mpaka akili kukae sawa.
Da, nimechoka sana ndugu yangu.
Pole sana ndugu yangu.
Asante. Lengo la kupiga simu ndugu yangu, kama unavyoona hali ya ndugu yetu, tunapaswa kumsaidia, maana kila siku zinavyozidi kwenda hali yake inazidi kuwa mbaya, na tunaopaswa kumsaidia ni mimi na wewe.
Unajua nimekusikiliza kwa makini sana bwana mdogo, lakini katika hili sipo pamoja nao.
Lakini tambua kuwa yule ni ndugu yetu, na anavyozunguka vile tunaopata aibu ni sisi. Hebu fikiria jamii inatuzunguka inatufikiriaje sisi? Hebu kuwa na moyo wa imani, tunapaswa kumsaidia.
Yaani kama kumsaidia nishafanya vya kutosha. Hadi hapo tulikofikia panatosha. Sina msaada mwingine wa kumsaidia, na sitojali jamii inasema nini, maana kama nasema mtoto akiwa tumboni sembuse mimi.
Unajua kuna wakati huwa najiuliza, hivi kweli wewe ni ndugu yetu au? Maana vitu unavyozungumza havipaswi kuzungumzwa na mtu kama wewe ambaye unaona ndugu yako anateseka afu wewe unafurahia kweli.
Nisikilize bwana mdogo, hilo swala kusema mimi sio ndugu yenu inapaswa kuwauliza wazazi, wala sio mimi. Ila nachokwambia sitaweza kupoteza muda wangu.
Lakini kumbuka, kabla hujafa hujaumbika.
Hivi kakaangu, ni nini kilimkuta ndugu yako mpaka kuwa vile?
Ni stori ndefu sana dadangu, na unavyomwona kuzaliwa vile na mpaka muda huu ni mwenye sijui kimemkuta nini.
Mlichukua hatua gani? Mlimpeleka hata hospitalini?
Tulimpeleka kila sehemu na kupata uafadhali wowote, na hivyo ninavyokuambia ndugu zangu wote wamenisusia mimi.
Sikia kakaangu, mimi niko tayari kushirikiana na wewe ili kumsaidia ndugu yako arudi katika hali yake ya kawaida.
Unasema kweli? Nitashukuru sana dadangu, maana hata mimi mwenyewe najisikia vibaya sana kumwona ndugu yangu akiwa katika hali ile, naumia. Pia nashukuru sana kwa moyo wako, maana ni watu wachache sana ambao wanaweza kumsaidia mtu sio ndugu yao na pia hawamfahamu. Nakushukuru sana kwa moyo wako huu.
Hapana, usiseme hivyo. Yule ni binadamu mwenzangu, kwa hiyo nimeguswa sana na matatizo yake, ndio maana najikuta natamani kumsaidia.
Kazi ipo kwenye kumkamata, na pia baada ya kumkamata tunampeleka wapi?
Kuhusu hilo niachie mimi.
Jamani, mimi nafikiri turudini, maana kama kumtafuta tushamtafuta sana, lakini kila sehemu ambazo anapendelea kukaa hatujamuona.
Hapana kakaangu, kama kweli tumeamua kumtafuta huyu kaka, basi hatuna budi tuendelee kumtafuta. Kwa sababu gani? Tumeanza mbali, tumepambana muda mrefu sana kumtafuta. Kwa nini uje kukata tamaa saa hizi?
Sasa kama kumtafuta pembe zote za kijiji tumemtafuta, lakini hatujafanikiwa kumuona.
Unashaurije mdogo wangu?
Tuendelee kumtafuta tu dada.
Yaani umesema vizuri sana sababu tumetembea sawa, lakini upande huku bondeni hatujashuka.
Karibu. Asante. Msaada mchungaji. Karibu. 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 Karibuni sana. Karibuni sana. Asante. Asante Mungu.
Tusaidie baba.
Umestahili sifa na utukufu Bwana. Hakika Mungu ni mwema. Asante. Sasa tufunike macho, mimi nitamrudisha, kisha wote mimi nitamwomba Mungu.
Amina.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe.
ni Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ulio hai, Mungu uketie mahala pa juu. Asante Mungu, kijana huyu mtazame Bwana kwa dhaifu alionayo. Bwana Yesu Mungu, shuka mahali hapa, mponye, mtie nguvu, muimilishe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
tengeneza Bwana miujiza ya kijana huyu Bwana. Angalia Bwana kijana wangu, mwangalia Bwana, mwangalie Bwana, saidie Bwana,
Katika maandiko umesema ya kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu Mungu, shuka juu ya mgonjwa huyu, mtie nguvu Bwana, mtetee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, na alika moto, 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 moto kutoka mbinguni.
tengeneza Bwana, tetee Yesu, hatuna msaada mwingine zaidi yako Mtakatifu. Angalia anavyoteseka Bwana. Asante Yesu, asante, asante Yesu, Bwana, asante, mwangalie Yesu, asante Mtakatifu, asante Mungu wa mbinguni, asante Yesu Mtakatifu, asante Baba Mtakatifu wa mbinguni, asante Mungu wewe ndio unayeweza, asante Mungu unayeweza, pambania Bwana.
Mungu shuke mahali hapa, ponye kijana huyu, tie nguvu, muimarishe, mwongoze katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mtakatifu, umestahili sifa na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kumponya kijana huyu, umemtia nguvu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kijana, kijana, umeshafunguliwa. Umefunguliwa kijana. Kaka. Sasa hebu nifungue kwanza maandiko tusome, wasome kidogo kitabu hiki cha Mathayo, Mathayo 28, Mathayo 11 mstari wa 28. Nao unasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote mliosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina. Amina.
Mungu aliona kuwa kwamba sisi tunapitia kwenye shida nyingi sana hapo duniani, maana duniani hapa kuna uovu mwingi sana.
Amina.
Amin.
Kwa hiyo na kijana huyu kuna sehemu nyingi alizipitia.
Amina.
Yawezekana nyinyi aliweka siri ndani ya moyo wake, lakini Bwana ameamua kuhusika kwake ili aje mahali hapa.
Amina. Amina.
Kijana, umeshapona. Bwana ametenda miujiza kwako.
Amin.
Kijana, uko tayari kuokoka? Uko tayari? Asante zako.
Karibu sana Felix.
Haya, asante.
Hapa ndio kwetu. Karibu sana.
Asante.
Na huyu ni ndugu yangu anaitwa Mwanalinzi. Mwanalinzi, huyu anaitwa Felix. Nadhani sio mgeni kwenye macho yako.
Kiukweli sura yake sio ngeni kwangu, ila sikumbuki na hata sijui nilimwona wapi.
Mwangalie vizuri.
Simkumbuki.
Huyu ndiye aliyekuwa kichaa. Kwa uwezo wa Mungu amepona.
Dada, naomba unisamehe sana, sikulitambua hili, sikujua. Kweli leo nimeamini kuwa Mungu aliweka maono ndani yako. Naomba unisamehe sana ndugu yangu.
Nimeshakusamehe ndugu yangu. Naamini ulikuwa ulijua ulitendalo. Na siku zote usimhukumu mtu kutokana na muonekano wake, maana huijui kesho yake.
Felix, naomba unisamehe sana, naomba unisamehe sana, sikulitambua kabla.
Sawa, nishakusamehe.